Hello Tanzania, kipindi ni The Calling, we are peculiar people, na wakati huu kinaruka moja kwa moja kutoka hapa Johannesburg, na niko mitaa ya Midrand hapa, na safari hii nilipata neema ya kufunga safari moja kwa moja kutoka Tanzania mpaka hapa Johannesburg, kwa kuwa kulikuwa na kongamano la wanawake liitwalo Daughters of Zion ambalo linaongozwa mpaka mafuta wa Bwana Prophetess Triza. Lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana, watu wengi walifika mahali pale, miujiza, uponyaji vilifanyika kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa kupitia Nabii Triza. Na sasa nimekutana na mmojawapo ya watumishi ninaweza kusema kwa namna hiyo, ambao walikuwa ni sehemu ya kufanikisha tukio hilo kufanya liwe linakwenda mubashara ama sawasawa na watu kupata kile wanachoweza kukipata wakiwa sehemu tofauti tofauti kuweza kufuatilia lile tukio ambalo lilifanyika hapo siku ya Jumamosi. Naam, angeweza kujitambulisha kwamba yeye ni nani na tupate kuendelea kwa mawili matatu. Karibu brother.
Shukrani sana. Asante sana kwa nafasi kama hii, mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sichukulii kawaida au sio bwana?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Alex. Alex Shadrack ni kiongozi wa media, ama watu wa media ni wale watu ambao wanakaa nyuma ya pazia kabisa, eh. Sio watu ambao unakuwa unaona sana, ni wale watu ambao wanakuletea matukio mbalimbali hapa na pale, nini na nini kimejiri, ili kuweza kufikisha injili mahali mbalimbali kokote huko duniani kote, au sio bwana?
Ndio. Ni ukweli usiopingika katika nyakati hizi za digitali, hauwezi ukapuuza nguvu ya media katika kusambaza neno la Mungu.
Sawa sawa.
Yaani media zimekuwa zikitusaidia. Kwa hiyo sasa tunaposema watu tumeitwa kumtumikia Mungu, sio wote ambao tumeitwa kumtumikia Mungu madhabahuni, lakini pia tuna hawa watumishi wa Mungu, wataalamu wa media ambao wanahakikisha kwamba kama ni kuruka live Instagram, Facebook, issue zote za inahusiana na kidigitali, wao ndo wanatusaidia kwamba hizo taarifa, hizo injili ziweze kufika kuwafikia watu mbalimbali. Na nini unaweza kuzungumzia kwa nafasi yako na uwajibikaji wako jinsi inavyoweza kusaidia, yaani ninyi mnahubiri sawa na watumishi wa Mungu, kwa sababu kwa kupitia ninyi ndo mnawezesha kama ni kuruka live YouTube, Facebook, Instagram. Wewe unazungumziaje? Kwa sababu ni tofauti na kipindiko cha nyuma ya sasa hivi, kwa sababu ya maendeleo ya kidigitali mmekuwa mkirahisisha ama mkisaidiana na watumishi kuhubiri injili kwa kazi mnayoifanya.
Kwa kweli kwa mifumo ya kiteknolojia kwa sasa hivi ambayo imefikia, tunaweza tukafikisha injili mahali popote pale duniani, na kwa platform ambazo tunatumia ama miundombinu ambayo tunaitumia, kwa kweli imeweza kurahisisha vibaya mno kuweza kufikisha injili maeneo mbalimbali huko duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa tunavyomtumikia Mungu kwa ajili ya talenti zetu pamoja na skills zetu ambazo tuko nazo. Umeona, kwa mfano kama mimi by profession mimi ni computer engineer.
Okay. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa ninapotumia hii talanta yangu kufikisha injili, hapo hapo na mimi pia Mungu anasababisha na mimi projekti zangu zinaendelea.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaelewa? Sio kama unakumbuka kipindi kile wakati Suleiman akiwa anamjengea Mungu nyumba yake, na yeye kule miradi yake ikawa inafanyaje vile mtumishi Mungu akawa anatisha pia, umeelewa bwana?
Ndio. Hivyo nani kakwambia kwamba watu wa media hawaijui Biblia? Unajua wakati mwingine watu wanaonekana kwenye media ama wapiga vyombo, inaonekana watu wanaweza kuona kama ni shallow kwamba hawaelewi wanachokifanya, lakini Bible verses wanazitambua kwamba, lakini wao tu wako kwenye lile eneo lao la kumtumikia Bwana.
Sasa sasa.
Na nina kilichokufanya wewe kutoka Tanzania kuja hapa South Africa, Johannesburg, kwa ajili ya kongamano la Daughters of Zion ni wito wako ambao Bwana amekuita kwa kutumika kwa chini ya Prophetess Triza kwenye hili eneo la media. Unazungumziaje? Unajua watu wengine kuna watu ambao wanafanya kazi kama yako hiyo na wana ndoto ya kufika hapa, yani kuja kuvuka mipaka nje ya Tanzania, kuja kumtumikia Bwana, kuja kumsapoti injili kwa kazi wanaoifanya kama ya kwako. Una nini cha kuwaeleza? Una nini cha kuwatia moyo? Kwa sababu wewe sasa hivi unaishi ndoto zao, kwa sababu kwa kupitia kazi hiyo umetoka Tanzania umekuja South Africa just to kuja kushika kamera kwa ajili ya kuhakikisha Instagram, YouTube inakuwa hewani.
Sasa. Nini zinaenda sawa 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 sawa.
Una nini ya kuwatia moyo na wadogo zako, ndugu zako wenye wito ambao Wanafanya vitu kama unavyovifanya.
Sawa sawa. Mtumishi, kwanza nashukuru sana kwa hili swali.
Ndio.
Apostle fulani wakati tumefika pale tulikokuwa kwenye eneo la tukio aliniuliza swali hilo hilo.
Okay.
Akaniambia, kwanza wewe unapata nini kwa kufanya hivi, wewe unapata nini?
Ndio.
Unajua kumtumikia Mungu kunahitaji uelewa. Si unanielewa mtumishi? Kunahitaji uelewa.
Umenielewa? Kipindi ni The Calling, we are peculiar people all the way from Johannesburg. Yes.
Kunahitaji uelewa. Mungu wetu unapomtolea Mungu, unapomtolea Mungu, unapomtumikia Mungu kwa kumtolea wewe kwa fedha zako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa skill zako, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, unakumbuka vile nimetoa mfano wa mtumishi nani?
Ndio. Suleiman.
Suleiman.
Yes.
Vile alivyokuwa akifanya mambo yake. Kwa hiyo mimi nimeelewa kwamba ninapomtumikia Mungu, hata mimi huko na miradi mingine.
Ndio.
Mungu anafungua milango mingine.
Ndio.
Kwa mfano wakati bado niko huku huku, mimi nimelipa tiketi yangu mwenyewe. Kwa sababu nimeelewa.
Okay. Ndio.
Ninapomtumikia Mungu kwa fedha zangu, kwa akili zangu, nina garantii ya familia yangu kukaa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nina garantii ya miradi yangu kuwa vizuri.
Ndio.
Nina garantii ya kwamba nitakaporuka huku kuja South Africa kufanya kazi ya Mungu, nitakutana na watu.
Ndio. Neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa.
Ufalme Tutazidishiwa.
Kwa umeacha kazi zako, umeacha vitu vingine vyote, umekuja kwa ajili ya Bwana.
Exactly. Kwa sababu nimeelewa.
Kwa umeelewa ufahamu kuhusiana na kumtumikia Bwana.
Exactly.
Sijui unanielewa ndugu yangu. Wewe unayefanya kazi, kijana mwenzetu ambaye unatutazama sasa hivi, unafuatilia kipindi cha The Calling We Are Peculiar People, usikate tamaa. Kwenye hiyo hiyo nafasi ambayo Bwana amekuweka kwenye kanisa lako, usijidharau. Inawezekana ukatembea mataifa mbalimbali kwa ajili ya hiyo tu.
Injili.
Hiyo Yesu amekuamini. Unajua kazi ya Bwana tunafanya kwa nafasi.
Yeah.
Huwezi ukafanya kila kitu wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho ulicho nacho ambacho Mungu amekiweka ndani yako, usijikatie tamaa.
Sasa.
Usijikatie tamaa na unachotakiwa. Na unajua pamoja na tunafanya sisi hatusimami madhabahuni, yes. Ni nini siri ya wewe kuwa bora katika kazi yako? Ubora. Kwa sababu hii ni kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana tunawezeshwa na Bwana.
Exactly.
Umeona? Kazi ya Bwana tunawezeshwa na Bwana. Nini siri ya wewe kuwa bora katika ufanyaji wako wa kazi na mpaka ukawa sehemu ya watu ambao wameweza kuja hapa South Africa kwa ajili ya kushiriki hii huduma pamoja na nabii wa Bwana Prophet Ezra?
Asante sana kwa swali zuri. Kitu cha kwanza kabisa kwenye namna gani naweza, yani namna gani mimi naweza kuwa bora. Kwanza sijafikia zile level ambazo zinatakikana.
Okay.
Najifunza kila siku.
Okay.
Najifunza kila siku.
Kila siku.
Na katika kujifunza kila siku kunategemeana sana na kuangalia leo tulifanya nini.
Ndio.
Kosa liko wapi? Nini tunaweza tukaimprove? Wenzetu wanafanyaje? Na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini pia na kumshirikisha Mungu.
Ndio.
Before tufanye kitu chochote, lazima tuende kwa Mungu. Tunaiweka ile kazi ya mikono yetu mikononi mwa Mungu.
Ndio, ndio.
Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu atufungulie kwamba Bwana, yani hichi mnachokifanya mnaweza mkakifanya kwa ubora zaidi, na kuruhusu kwamba kila siku kuna room ya improvement, kila siku kuna room ya kukua.
Okay.
Ehe, yani hakuna haya maarifa haya hayaishi. Mtumishi, haya maarifa hayaishi.
Ndio. Ndio.
Yani kuna vitu kila siku.
Na anatuambia mtu huyo ndugu yetu Alex ambaye kwa wewe unayejiunga sasa hivi, yeye ni mtaalamu wa media. Kwa kupitia media jina la Bwana linatukuzwa. Anatuambia kwamba sio tu hivi hivi tu kwamba yani kazi hii ni sawa tu na mtu kazi ambaye anafanya na ubiri madhabahuni pale. Kwa kupitia hii kazi, kwa kupitia ubora ambao anaweza kuufanya, wanafanya maombi, umeona, wanamtafuta Mungu kila wanachotaka kufanya, Baba anatusaidie kwenye hili, kwamba yani hawafanyi tu by the way kitu chochote kile ambacho umepewa na Bwana. Tunasema hii ni kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inawezeshwa na Bwana. Kwa kazi ya Bwana, ili utake kufanya kwa ubora, lazima uhitaji msaada, kumuomba Mungu, kuuliza Roho Mtakatifu kwamba hii tunafanyaje. Na ndio maana tunaona kina Daniel walikuwa na spirit of excellence.
Yes, spirit of excellence.
Na katika kumalizia sawasawa na hilo, sijajua ni nchi yako ya ngapi kufika kwa maana ya kuja au kwenda kwenye hiyo nchi kwa ajili ya kazi hii.
Hii ni nchi ya Nchi ya pili.
Nchi ya pili.
Yes.
Je, hapa South Africa ni mara yako ya ngapi?
This is my first time in South Africa.
Wow.
Yeah, this is my first time in South Africa.
Ola, aisee, kijana mwenzangu uliyeitwa na Bwana. Kuitwa na Bwana ni raha, lakini pia ni kipaumbele. Just imagine mtakatifu wa Bwana amekuja South Africa. Hii ni kwa mara ya kwanza na amekuja kwa ajili ya kumtumikia Bwana kwenye engo la media, kuhakikisha kwamba mtakatifu wa Bwana Prophetess Triza akiwa anahubiri pale, tunapata kuona frequency huko YouTube, tunapata kuona mambo ya Spotify.
Kila kitu kinakaa sawa sawa. Sawa sawa.
Inawezekana hata wewe ulioko na wito. Ninachokuomba kwamba watu wa media pia nao wamekuwa wana tabia fulani ambazo mimi pia napenda sana kunyoka na watu katika hiki kipindi. Wamekuwa na tabia pia ya kuhanjahanja, unasema umalaya wa kiroho. Umeona? Kaeni mtulie kwenye makanisa yenu. Umeona? Kweni na consistency ya kutulia kwamba uko kwa mtumishi huu, kaa utulie. Umeona? Bwana atakutokelezea pale ulipo. Sio kila mara umpata gigi huku, umehama kanisa huku, umehama kanisa huku. No, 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 no. Vitu vya Jehova havifanyiki hivyo. Yaani kuna protocol. Kwa hiyo ninawasi watu wa media, Bwana awape neema kuwa na uvumilivu.
Yeah, kuna itifaki.
Umeona? Kuwa na uvumilivu na muweze kufanya kazi kwa bidii, lakini pia hii kazi ni wito. Kwa kupitia ninyi tunapata watu wanaponywa kwa kufuatilia vitu Instagram, Facebook, YouTube. Hii ninyi mmekuwa sehemu. Kwa kazi yenu sio upuzi, hii ni huduma. Umeona? Kwa hiyo hebu ninawasihi na kuwashauri ndugu zangu, hebu ifanyeni kwa nguvu, ifanyeni mkimaanisha Jehova hatawaacha, hatawapungukia. Huyu Mungu ni wa huruma sana. Huyu Mungu anaweza kutusaidia. Aliyemsaidia mtakatifu wa Bwana Minister Alex hapa kuweza kufika huko kwa ajili ya hiyo kazi, anaweza kukusaidia na wewe.
Na wewe pia.
Ulikuwa lipi la kusema katika kumalizia kuagana na ndugu yetu wa kipindi cha The Calling We Are Peculiar People?
Mi niwatie moyo tu. Kazi ya Bwana kwa kweli ni wito, na ukielewa wito lazima utaonja matunda. Yaani hakuna kitu ambacho utakifanya tu alafu kitaenda. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wetu ni muelewa mno. Mungu wetu anataka tu ufanye vitu vidogo vidogo tu, yaani mpe nafasi kidogo tu katika yale mambo yako 10, mpe hichi kimoja tu. Mtolee tu ile asilimia, yani mtolee, yani ile wanasema katika ile tithe yako, tithe ya 10% yako.
10%.
Jitoe 10% yako katika akili yako.
Ndio.
Jitoe 10% katika fedha zako. Katika skills zako.
Ndio.
All around. Anasemaje? Ni jaribu, test and see. Mjaribuni, muonjeni muone.
Mhm. Ndio, mjaribuni, leteni zaka kamili.
Mjaribuni.
Kwa unaweza ukajitolea kwamba it's not all about money, lakini pia unaweza ukatoa nguvu zako, ukatoa ujuzi wako, ukatoa maarifa yako kwa ajili ya Bwana. Na huyu Mungu wa huruma hawezi kukuacha.
Hawezi kukuacha.
Kipindi ni The Calling, We Are Peculiar People. Mimi ni ule udongo uliokusanywa pamoja, sina wema wa kutosha, dhambi zangu naendelea kuziosha.
Dhambi zangu osha.
All the way from Johannesburg. Thank you, Minister Ezra. Shukrani sana mtakatifu wa Bwana.